Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji, wapendwa kabisa wa channel pendwa kabisa channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah mtukufu anjalie mimi na wewe na mgeni wetu tarajiwa tuwe miongoni mwao, sema amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutakuwa katika kipindi chenu kizuri mnachokipenda, kipindi cha Nijuze. Tutajuza mengi sana kuhusu alimu, mwanachuoni, mwanazuoni mkubwa kabisa wa kihistoria. Lakini pia ni nani atakayetujuza kuhusu huyo mwanazuoni? Si mwingine ni ami yetu mpendwa kabisa, Ami Ali ibn Said Al-Mandhari. Assalamu alaikum Ami Ali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako ami yangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu ta'ala fina wa fikum.
Naam.
Nitakupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, leo mimi nachukua fursa ya kumshukuru Sheikh Rashid Shukeri alonialika kuja kuzungumza juu ya Al-Alimu Al-Allama Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, mwanachuoni mkubwa wa daraja kubwa aloingia katika kila pembezoni ya elimu.
Barakallahu fikum. Allah, Allahu akbar. Allahu akbar. Naam, naam, naam. Mimi nitakitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ami yangu mpendwa. Tukianza kipindi chetu, nafikiri labda leo umemtaja ni nani mwanachuoni huyu ambaye tumedhamiria kumzungumzia. Bila shaka leo hakuna nyumba ya ambayo inamjua Mwenyezi Mungu vizuri na ikataka kumtambua vizuri kwa lugha ambayo inafahamu. Hakuna nyumba ambayo inakosa msahafu wa Kiswahili wa Sheikh wetu mpendwa Alimul Allama Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Lakini pia tukianza mada yetu muhimu kabisa, Ami Ali, Sheikh Abdullah Saleh kwanza kabisa alianzia wapi?
Sheikh Abdullah Saleh Farsi kazaliwa Unguja katika mwaka wa 12 February 1920, lakini akaja kufa Maskati 19 November 1982.
Aha, mashallah. Mashallah taala.
Hata hakuishi siku nyingi Omani,
Ndiyo, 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 ndiyo.
kutoka Mombasa alikokuwa chief kadhi mkubwa.
Ehe. Ndiyo, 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 ndiyo.
Lakini yeye ni mtu wa Unguja, kakulia Unguja na kafanya mambo mengi Unguja, kisha ndio kaja zake Mombasa.
Naam. Ami Ali, tunapozungumzia Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, kitu gani ambacho kiliwacha uvutiwe na shekhe huyu mpendwa, na kitu gani ambacho kiliwakuacha umfanyie labda utafiti mpaka umjue kiundani zaidi? Kitu gani Ami Ali?
Mie nilikuwa kijana na nikipenda sana mambo ya dini, na nilikuwa nampenda sana kumsikiliza katika darsa zake Sheikh Abdullah Saleh.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mashallah taala.
Nilikuwa secondary school na nilikuwa nikenda kusikiza darsa zake, na mwezi wa Ramadhani akidarasisha katika Masjid Bulushi.
Mashallah taala.
Na yeye nyumba yake ilikuwa karibu na msikiti wetu Mombasa wa Al-Mandhari. Kwa hivyo nikapata fursa ya kusoma pia kwake, akanisomesha.
Mashallah taala. Ina maana Ami Ali umeishi naye Sheikh, ulikuwa ukimwona, ukihudhuria darasa zake, labda ukizungumza naye.
Nazungumza naye, nimeishi naye, na nikijulikana kama mimi nikisimama kumtetea Sheikh Abdullah Saleh Farsi, na watu wote wakijua loyalty yangu juu ya Sheikh Abdullah Saleh.
Ndiyo. Mashaallah.
Yoyote atakayemtaja Sheikh Abdullah Saleh kwa ubaya na kumpinga
Mawaidha yake.
mawaidha yake, basi mimi niko tayari ya kugombana naye. Na ikijulikana hakika na kila mtu na ndugu zangu na rafiki zangu na kila mtu, hata baba yangu nilipokwenda Ulaya kwenda kusoma,
Allahu akbar. Naam. Ndiyo.
mimi nimesoma microbiology, nimekwenda Ulaya.
Mashaallah taala.
Nilipokwenda kusoma nikafuzu, baba yangu alikwenda kumpelekea Sheikh Abdullah Saleh ile picha yangu ya kugraduate, kumuonesha vile ajua ninavyompenda.
Mashaallah.
Akiniambia shekhe wako, akampelekea.
Mashaallah. Mashaallah. Naam.
Na wallahi billahi Sheikh Abdullah Saleh hajakasir.
Naam.
Akaniletea telegram Ulaya wakati huo, akanambia inshallah Kunipa mabruk na kuniambia fauzan adhiman mustamiran ila dukhuli aljanna.
Wakati huo. Allahu akbar.
Haya ni maneno ya Sheikh Abdullah Saleh ananiambia mie.
Masha Allah taala, masha. Lakini kitu gani ambacho kiwacha umpende namna hii Sheikh Abdullah Saleh? Je, ni uslubu yake katika kufikisha au kitu gani Ami Ali?
Kama kwambiavyo, nikipenda kusikiza mawaidha yake na nikimfuata kama hiyo darasa za Ramadhani, nikenda nikimsikiza mimi kijana, yale mahaba,
Ehe. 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 Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo. Ni Mwenyezi Mungu ndo ameyapandikiza katika nafsi yako.
yaqin yaqin yaqin.
Naam, naam. Sheikh Abdullah Saleh bila shaka alianza maisha yake pale Unguja, lakini pia ni vyeo gani ambao alivyopitia wakati alikuwa anaishi pale Unguja au Zanzibar?
Sheikh Abdullah Saleh alikuwa mwalimu kwanza, mwalimu wa skuli, na kisha akawa inspector wa skuli Unguja kabla ya kuwa chief kadhi na kuwa kadhi, lakini mwanzo alikuwa mwalimu na alikuwa kashughulika na ilmu ya dini.
Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo. Naam, naam. Ndiyo. Masha Allah taala.
Sheikh Abdullah Saleh yeye kashughulika.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sheikh Abdullah Saleh alikuwa hana mambo mengine. Hata babu yangu ambao kwamba namjua Sheikh Abdullah Saleh marika yao, Bwana Saif bin Sultan Riyami, aliniambia shekhe wako toka udogoni mwake hana kwenda hivi wala hivi, alikuwa ni mtu sida siratul mustaqim, ananiambia.
Naam. Naam, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ala sirat almustaqim. Masha Allah, Masha Allah.
Na wote wazee wangu wanajua kama nampenda Sheikh Abdullah Saleh kama kwambiavyo, wakuumeni na wakuukeni.
Masha Allah taala.
Maana mimi mama yangu Riyami, huyu mjomba wake ananiambia hivyo, ananiambia sida toka utotoni mwake.
Masha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Huyo ndio Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi.
Naam, na tunapozungumzia labda hapo utotoni vile vile, kama itakuwa labda lipo jibu hili, amepitia mashekhe ambao ndio kwa mashekhe wake mbalimbali Sheikh Abdullah Saleh, labda pia tungewataja.
Yeye amesoma ukutani, yeye kasomeshwa na mashekhe wengi, kasomeshwa na Sheikh Abubakar Bakathir,
Ndio, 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 ndio. Mashallah taala.
kasomeshwa na pia Said Omar bin Sumait,
Mashallah taala. Amepitia hapo, naam.
kote kapitia na mashekh Sheikh Muhammad Mlomri, kasoma kwa watu wengi, na Qurani yake kasoma kwa bibi wa Kingazija, nakumbuka nasahau jina lake, ndio akamsomesha Qurani.
Ndio. Naam. Masha Allah taala. Alionyesha mfano mzuri Sheikh Abdullah Saleh toka pale utotoni, lakini pia Sheikh Abdullah Saleh kama ninavyosikia na watu wengi, labda ufahamu huu tupate kuweka sawa mimi na wewe leo Ami Ali Al-Mandhari, kwamba watu wengi sana wanasema kwamba Sheikh Abdullah Saleh alikuwa ni mwanazuoni wa kwanza kuifasiri Qur'ani katika lugha ya Kiswahili. Labda hili vile vile ungeliweka sawa.
Sheikh Abdullah Saleh si wa mwanzo wa kufasiri Qurani kwa lugha ya Kiswahili.
Naam, katika lugha ya Kiswahili.
Alofasiri Qurani katika lugha ya Kiswahili ni Sheikh Al-Amin, Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui.
Al-Mazru'i.
Huyu ndio, na yeye vile vile ni mwanafunzi akija Mombasa kusoma kwake, ni mwanafunzi wake Sheikh Abdullah Saleh.
Allahu akbar.
Huyu ni Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sasa huyu ndio aloanza kufasiri kwa juzuu, kuitoa, lakini hakuikamilisha.
Aha.
Hakukamilisha.
Ndiyo, ndiyo.
Sheikh Abdullah Saleh aliandika kitabu cha kuwarudi Makediani juu ya Qur'ani walioitoa, wakaipotoa Qur'ani
Aha. Aha. Ina maana Makadiani walitafsiri Qur'ani katika lugha ya Kiswahili, lakini ilikuwa ina makosa mengi.
mengi na wakaipotoa.
Ndiyo.
Sasa Sheikh Abdullah Saleh akatoa kitabu kuwarudi tafsiri ya Makadiani, kisha ndio akafasiri Qur'ani sahihi kama iliyotoka ile mwaka ule yuko Kenya, yeye kaanza kuifasiri yuko Unguja, lakini akaimalizia pale Mombasa, na ikawa ikachapishwa na Islamic Foundation ya Sheikh Al-Maududi, ndio akairecommend kuipasisha,
Kadiani? Unguja. Ndiyo, ndiyo. Al-Maududi. Masha Allah, Masha Allah.
ikatoka ile nini hiyo Qur'ani.
Tafsiri ya Qur'ani. Ndiyo, ndiyo.
Ngoja nitisa kidogo nikupe.
Tafadhali.
Hii Qur'ani ilichapishwa 1969.
mwanzo, na ikawa republished, so ikachapishwa tena niseme Kiswahili 1974 na 1980.
1968. Ndio, ndio. 74 na mwaka 80. Naam.
Ehe, na mwaka 80 ikachapishwa tena.
Ndio.
Na kama unavyoiona kila mmoja nayo sasa hii Qur'ani ya Sheikh Abdullah Saleh.
Ndio, ndio, ndio. Naam, ndio, ndio. Naam.
Kwa hivyo alifanya kazi kubwa na atakumbukwa kwa Qur'ani yake.
Bila shaka.
Maana Qur'ani yake ndio sahihi, authenticated tukisema kwa Kiingereza.
Bila shaka. Ndio, ndio, ndio. Imekubalika, imepasishwa.
Naam.
Naam, naam, naam.
Naam, authenticated, sahihi.
Naam. Na kuhusu Sheikh Abdullah Saleh, bila shaka mwanzo wa maisha yake tukiwa bado tupo Zanzibar, Ami Ali aliweza kujenga mapenzi ya watu kupitia ilmu, kufikisha, kufundisha. Sijui alikuwa ana madrasa zake pale Zanzibar akiwa akifikisha, akifundisha watu au ilikuwaje?
Alikuwa akifundisha katika misikitini kama alivyokuwa kwetu zamani, na vile vile alikuwa na kipindi cha katika Sauti ya Unguja
Naam. Kusini.
akieleza katika kipindi chake
Ndio, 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 ndio. Ilikuwa radio.
radio akileta na kila kitu yeye hasemi maneno bila ithbati katika Qur'an na hadithi za Mtume.
Radio. Naam, naam, naam. Katika Qur'ani. Dalili. Aha, aha.
Kila kitu akisema Mtume kasema, maneno yake maarufu, Mungu kasema, hasemi yeye, na anaitoa kwa ithbati, wala haianguki, wala haianguki.
Allahu akbar. Masha Allah Taala. Ndio, ndio. Allahu akbar. Allahu akbar. Vipi aliweza kuishi na wanazuoni wenzake pale Zanzibar Sheikh Abdullah Saleh, ikiwa kama labda kuna mtazamo tofauti, labda ufahamu tofauti, vipi aliweza kuishi nao wale ambao labda ni katika madrasa tofauti tofauti
Sheikh Abdallah Farsi ni mwanachuoni ambaye hakuonesha ugomvi na mtu yoyote wala ubaguzi.
au ubaguzi?
Hiyo neno zuri umelitoa.
Allahu akbar.
Alikuwa yeye ingawa yeye kakulia katika madhhabi ya Shafi'i, lakini kaandika kila kitu na kaonesha kila kitu kwa madhhabi ya Kiibadhi vile vile na mengine.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hakujifunga kwa madhhabi, yeye hakujifunga.
Aha. Unataka kutuambia Ami Ali kama Sheikh Abdullah Saleh aliishi kati kwa kati, na maana aliweza kupata faida ya fiqhi na za kisheria na mitazamo mbalimbali ya madhhab au ya madrasa mbalimbali akajumuisha katika mambo yake, na ndio maana akakubalika na wote.
Naam, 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 hakujifunga kabisa katika madhhabi.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Tukisema he was unbiased,
Naam, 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 naam.
Sheikh Abdullah Saleh kwa lugha ya Kiingereza watu alikuwa unbiased.
Ndiyo, ndiyo. Mashallah, mashallah, mashallah.
Wewe tizama katika mabuku alioandika yatakuthibitisha mtu huyu
Ndiyo, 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 ndiyo.
anavyotoa, anaandika habari hao waliokuwa wakimpinga ambao ni sitaki kutaja, watu wanawafahamu, wao wakimpinga yeye kwa sababu yeye anapinga ile mambo yao.
Ndiyo. Naam.
Yeye pia hakuwadhulumu. Katika kitabu alichokiandika ya juu ya Imam Shafi na wanazuoni wa East Africa, kawatia wote alipoki update, anaandika mambo yote ya masharifu na wote akawatia. Nani atafanya ikhlasi kama ile?
Allahu akbar. Ina maana yeye alikuwa anaona kwamba popote itapopatikana haki basi yeye ana haki kuiandika.
Ikhlas kubwa anayesema hakuwa na choyo
Allahu akbar. Au ndani katika moyo wake.
kabisa, hata undani choyo hakuwa nacho.
Allah. Allahu akbar.
Nakwambia hili, weka some kile hicho kitabu cha maulama wa East Africa alipoiki update akawatia maulama wale wengine ambao wako wamo ndani mule,
Allah. Walikuwa ni wapinzani wake. Allahu akbar, Allahu akbar. Maisha yake pale Zanzibar Sheikh Abdullah Saleh, maisha ya kawaida, labda alikuwa akiishi na watu namna gani, ili vile vile ni jambo la kijamii ambalo vile vile linamjengea mapenzi baina ya watu.
akipendezwa Zanzibar kwa watu wote, hata Said Khalifa akimpenda Sheikh Abdullah Saleh Farsi.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Alikuwa kuna rafiki yake shekhe mmoja wa Kishatri akimpenda sana Sheikh Abdullah, akimuiga yule shekhe mtu mzima. Siku akaenda kimwamkua Said Khalifa siku za sikukuu, basi yule bwana akimwambia Abdullah, anake mtu mzima yule bwana, amwambia Abdullah huyu Shatri, Mimi natamani Said Khalifa nisemeshe mimi, akusemesha wewe.
Mashallah taala.
Akusemesha wewe.
Una bahati kubwa.
Naam.
Mashallah taala, mashallah.
Naam.
Sasa ile kukurubiana na watu vile vile kuwa yupo karibu na watu wa juu kama ni Said Khalifa na wengineo, marhala zipi alizopitia Sheikh Abdullah Saleh mpaka kutakwa yeye kuwa ni kadhi wa pale Unguja?
Alichaguliwa kwa kadhi baada ya muda fulani, kama nilivyokuambia, alikuwa kwanza hakuwa kadhi, alikuwa ni mwalimu na kila kitu, kisha akachaguliwa akawa kadhi.
Ndio.
Bila shaka kaonekana kwa kuwa ndio hakuna kufaa kuwa zaidi yake wakati ule, na akawa kadhi mpaka akaondoka.
Kadhi zaidi yake. Aha, mashallah taala. Aha.
Na
Kuondoka kwake na maana alielekea wapi? Na sababu labda za kuondoka pale
kuondoka kwake, alipoondoka kwake alielekea kuja Mombasa, na kabla ya kwenda Mombasa alikwenda Maka kwenda kuhiji.
Mombasa. Aha, naam, naam, naam.
Kutoka Unguja kwenda akaenda zake Maka kwenda kuhiji.
Naam.
Kisha huku akawa huyo sahibi yake Sheikh Muhammad bin Kasim al-Mazrui akawa yuamwita aje zake huku, kwa sababu yeye tena ataka kustaafu, alikuwa na maradhi ya macho, akawa haoni tena, na amtaka Sheikh Abdullah Saleh aje atukue pahala pake.
Ndio. Masha Allah.
Na yeye ndio alopeleka jina lake kumrecommend, tukisema awe kadhi wa Kenya, sio Kenyatta.
Masha Allah, Masha Allah.
Kenyatta hapo hajaingia hapo, ni yeye sahibi wake al-alimu al-allama mwenzake Sheikh Muhammad bin Kasim al-Mazrui, na huyo alikuwa hataki mchezo huyo. Huyo yuko sida.
Kama Sheikh Abdullah Saleh. Allahu akbar. Allah.
Sida kabisa. Sheikh Abdullah Saleh anaweza kufanya jokes, huyo hana jokes Mazrui.
Serious.
Naam.
Mashallah taala, mashallah.
Huyo anaweka miko katika mambo yake. Sasa huyu ndio akamwambia Sheikh Abdullah Saleh na akamrecommend atukue pahala pake.
Naam, naam, naam.
Ushafahamu?
Lakini pia
Kenyatta alipokuja ashakubaliwa, Kenyatta akampenda Sheikh Abdullah Saleh Farsi, akampenda
Naam, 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 naam. Ndo akamthibitisha kuendelea katika cheo chake.
sana bila kiasi sana, akamthibitisha na akampenda sana. Na pale kwetu Mombasa, Kenyatta kama kuja kutembea akamwona atoka Sheikh Abdullah katika ofisi yake anakwenda, basi Kenyatta alisimamisha gari kuzungumza na Sheikh Abdullah Saleh.
Allahu akbar.
Nani atapata mambo kama hayo?
Kwa heshima na taadhima.
Kwa sababu ile Sheikh Abdullah Saleh ni mtu mwenye heshima. Sijakwambia, na hapa ni pahala nikueleze, hakuna wazee wetu wote watuambia, na sisi tumeyaona.
Tafadhali.
Mzee wangu, babu yangu Sheikh Liwali Sheikh Al-Amin bin Said Al-Mandhari anasema yeye hajapata kuona katika umri wake shekhe ambaye ana ilmu na akhlaq
Ilmu na akhlaq.
kama Sheikh Abdullah Saleh.
Allahu akbar.
Na sisi tumethibitisha. Mimi nimesafiri kote, nimekwenda kutoka Mombasa kwenda Ulaya, nimekuja hapa Omani, hatukuiona akhlaq ya Sheikh Abdullah Saleh alikuwa nayo, imeandamana na ilmu yake.
Allahu akbar. Allahu akbar. Yani hapo ucha Mungu na unyenyekevu kwa kila mtu.
Huyo ndio Sheikh Abdullah Saleh, ucha Mungu na unyenyekevu na akhlaq namna hiyo. Wewe hupati kumwamkia Sheikh Abdullah Saleh kabla yeye hashakumkia wewe. Pale kwetu Kenya alikuwa akitoka salam salam salam, anamkia watu, anamkia mpaka matopasi, salam salam, namna hii.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah, masha. Yani lazima utampenda tu, utakuwa ya ima utampenda au utampenda.
Utampenda. Naam, naam, yaqeen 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 yaqeen.
Naam, naam, naam. Na Sheikh Abdul Saleh, bila shaka mapenzi haya labda tutakwenda katika mapumziko mafupi ili tuendelee kumzungumza vizuri Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi Ami Ali, utatuia radhi. Na wewe mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutarudi tuendelee kumzungumzia Sheikh wetu adhimu kabisa, mwanachuoni mkubwa kabisa, mwanazuoni wa kihistoria Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Kaa hapo usiende mbali, kaa na channel yako pendwa Channel Istiqama, turudi baada kidogo inshallah.
Nijuze, kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili ya kumzungumza shekhe wetu adhimu kabisa, mwanachuoni wa kihistoria Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, ambaye kila mmoja ana hamu ya kumjua kiundani zaidi, lakini pia leo tumekuja kumjua kupitia kinywa kizuri cha ami yetu Ami Ali Al-Mandhari, akiwa yeye mwenyewe ameishi naye ana kwa ana, akimwona macho kwa uso. Ami Ali, asalamu alaykum tena.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda tungezungumzia kidogo Sheikh Abdullah Saleh pale alipokuwa bado ni kadhi katika nchi ya Unguja, labda kuna matokeo fulani ungependa kuyataja.
Sheikh Abdullah Saleh alipokuwa bado Ni kadhi Unguja. Nakumbuka kisa
Tafadhali.
wakati Waarabu washapenduliwa na watu washauliwa, bado yeye yuendelea yuko Unguja.
Naam. Ndio.
Akawa kuna mwezi kuandama mwezi wa Ramadhani.
Wa Ramadhani.
Sasa Sheikh rafiki yake sahibi yake Sheikh Muhammad bin Kasim Mazrui akaambiwa kama kwa kuwa Unguja umeonekana na kadhi ni rafiki yako, akasema Sheikh Muhammad Kasim, Sheikh Abdullah Saleh anaweza kushikiwa bunduki kuambiwa au kubalie huu mwezi, na yeye ana haki ya
Ndio. Kubali au kukataa.
kukataa, na anaweza kujihifadhi nafsi yake na
Asitoe fatwa.
asitoe fatwa wakati ule. Kwa hivyo mimi siwezi kukubali mwezi wa Sheikh Abdullah Saleh Farsi, maana hujui hali aliyoko Unguja wakati ule, mashakili aliyoko.
Ndio. Asije akatoa fatwa ya kulazimishwa, ya lazima.
Kwa hivyo naam, kwa hivyo hatutaukubali mwezi wa Sheikh Abdullah.
Allahu akbar. Kwa sababu alikuwa na haki.
Ana haki ya kujihifadhi nafsi yake, aweza kushikiwa bunduki, aweza kulazimishwa.
Ndiyo. Yaani ilikuwa wakati wa mapinduzi na bado mambo hayajatulia, kwa hivyo anaweza kutoa fatwa ambayo sio anayokinai mwenyewe.
Hajakuotua.
Allahu akbar.
Naam.
Ami Ali, vitabu vya Sheikh wetu mpendwa Sheikh Abdul Saleh. Bila shaka watazamaji wengi wanajua kwamba Sheikh Abdullah Farsi alikuwa ni mtunzi au mfasiri wa Qur'an, lakini vile vile wengi wetu hatujui kama ana vitabu vingi vya lugha mbalimbali.
Sheikh Abdullah Saleh katunga vitabu zaidi ya 100
Allahu akbar.
kwa lugha ya Kiswahili vingi, na baadhi yao pia katunga kwa lugha ya Kiarabu ambavyo vimefika mpaka vikakubaliwa katika Al-Azhar.
Masha Allah, Masha Allah. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Al-Azhar. Na katika hivi vya Al-Azhar ni Inayatullah al-Azim bil-Quran al-Karim, Irfan al-Ihsan bitarjuma al-Qiraa al-Hafs bin Sulaiman, Nur al-Basiratu wal-Basira fi tarjum al-Quran 14, Al-Khulafaa al-Ummiyun, al-Khulafa al-Ummiyun.
Masha Allah Taala. Naam, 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 naam. Masha Allah Taala. Na al-Khulafa al-Ummiyun, naam, al-Amawiyun, naam.
Naam, naam,
Naam, naam, naam, naam. Hivyo ni vitabu vya Kiarabu ambavyo katika Al-Azhar.
vimekubaliwa na kawa approved yani na skola wa Al-Azhar wa Sheikh Abdullah Saleh.
Masha Allah Taala. Naam, naam. Mashallah. Na katika vitabu mashuhuri baada ya Qur'ani Karim ambavyo ni vya lugha ya Kiswahili, mojawapo labda ni kitabu ambacho cha kupigana na bid'a, kitabu cha
Kabla ya hapo ya kwenda katika mambo ya bid'a, hiyo bid'a yataka zaidi mazungumzo, maelezo.
Naam. Maelezo. Naam, naam.
Kwanza tutaje kitabu ambacho alichokitoa mwanzo, Maisha ya Nabii Muhammad,
Allahu akbar.
ambacho amekiandika hichi kikawa published
Kikasambaa ulimwengu mzima.
tarehe 3 June 1942.
Mwaka 44, 1942.
1942.
Naam, naam.
Akakitoa Maisha ya Nabii Muhammad.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kitabu hichi kilikuwa very very yani maarufu,
Kilijulikana sana.
kijulikana sana. Na kisha kitabu kingine kilichokwenda baada ya hichi ilikuwa ni cha swala,
Aha, mafunzo ya sala.
mafunzo ya swala 1962.
Aha.
Kitabu hichi kimepigishwa chapa mara nyingi mara nyingi, na tumesoma mengi katika mule, katika mambo ya swala na uradi, ukimaliza useme nini na nini, kila kitu tumeyasoma na mpaka leo tunasoma sisi, tumeyapata kwa Sheikh Abdullah Saleh Farsi.
Kitabu hicho na kujifunza sala. Naam. Masha Allah. Aha. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Hii peke yake hii ni hazina ya Sheikh.
Ni khazina na thawabu.
Naam.
Naam, naam, naam. Na kitabu labda kingine ambacho umekitaja cha bid'a na kina historia peke yake
Bado kisha kuna kitabu cha alichokiandika cha Imam Shafi, na maulama wa East Africa.
Ina maana kataja historia ya wanazuoni mmoja mmoja.
Na ulama, na kitabu hicho chaambiwa kwa ilmu za sasa peke yake champa yeye kuwa ni qualify kuwa na PhD.
Masha Allah, Masha Allah.
Research aliyoifanya ya maulama History ya great ulama wa Muslim scholars wa East Africa,
Ndio.
champatia doctoral dissertation.
Allahu akbar.
Na hii kitabu hichi alikuja mmoja katika wazungu, akaja Mombasa, anataka kujua maulama wanazuoni.
Inampa certificate ya Wanazuoni.
Sheikh Abdullah Saleh akamwambia, mimi nitakupa kitabu changu nilichokiandika juu ya ulama. Alipofika pale Mombasa, hii kakiandika toka Unguja, na mimi nakumbuka ninakiona mjomba wangu Rashid bin Ali Riyami katika mabuku yake, nikakiona kile kitabu na nakiona mpaka rangi yake ilivyokuwa wakati huo.
Ndio. Masha Allah. Masha Allah.
Sasa Sheikh Abdullah akakiandika tena Mombasa, akarevise, akatia na maulama wengine, aka update, akaongeza.
Ndio, ndio, ndio. Kaongeza.
Sasa alipokuja huyu mzungu akamwambia Sheikh Abdullah kama mimi nataka maulama tarikhi yake.
Wanazuoni.
Akamwambia mimi nitakupa kwa sharti hichi kitabu changu ambacho nishaki update, nimekirevise, wewe ukitukue hichi, hiyo kazi unaoifanya, anafanya thesis yake, lakini ukipublish, ukichapishe huko Ulaya kwa lugha ya Kiingereza, uipublish kwa lugha ya Kiingereza,
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
na
Kwa hiyo akachukua kile kitabu kwa sharti aende akifasiri katika lugha ya Kiingereza alafu ndio kisambazwe.
kwa shurti akamwambia asambaze, na yule hakukasir, akayafanya yale.
Masha Allah, Masha Allah.
Na alipofanya Sheikh Abdullah Saleh alikuwa tena shakufa alipotoa na tumekiona kitabu, tumekiona hii sijui nikikionyesha kwa hapa utaona kitu hapa
Subhanallah, sadaqa jaria yake. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Labda tutaweza kupata picha yake baadaye tutaweka inshallah taala.
baadaye uitie The Shafi Ulama of East Africa 1830-1970, a Hagiographic Account, yule mzungu kaandika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Basi huyo na sasa vitabu vingine kama ulivyosema, kabla hatujaja habari ya bid'a, hiyo ya bid'a nitakueleza kwa urefu sana.
Inshallah taala.
Aliandika kitabu cha Sayyid Said bin Sultan. Hichi kitabu kilikuwa kikisomeshwa katika nini hiyo, kikisomeshwa Unguja kwa miaka mingi.
Vyuo vikuu Unguja. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Hii cha Sayyid Said Sultan, hata hatujafika huko Omani, anamwandika Sayyid Said Sultan ambaye alikuwa ni joint ruler wa Omani na East Africa.
Masha Zanzibar, East Africa.
Sayyid Said Sultan kamwandika hichi kitabu, na ukikiona kitabu kizuri bila kiasi.
Ndio, ndio, ndio. Masha Allah.
Na mule mule kwa Sayyid Said Sultani utaona anaandika notable Arabs waliokuja kwenda East Africa, makabila chungu nzima, historia yao,
Historia yao, walipokelewa vipi? Naam, na waliishi wapi?
kawaandika, na hakuwafichwa, hakusema nitaandika jamaa zangu wa Kilfarsi, ingawa yeye ni Muomani wa Kilfarsi na kwao kutokea Sohar na kila kitu, lakini hakupeleka, anawatia wote watu notable Arabs wale, kawaandika wote, Makharusi, Mariami, wote kaandika.
La, la. Masha Allah. Masha Allah, Masha Allah.
Huyu ulama kama huyu.
Kabisa. Ikhlasi, ikhlasi.
Na hichi kitabu kika translated kwa Kiarabu hapa na Auqaf, Wizaratul Awqaf, wakakifasiri kwa Kiarabu, na tarehe na mwaka wa 1986 kikafasiriwa kwa Kiingereza hapa Omani.
Omani. Wizara al-Awqaf. Wizara ya Dini. Masha Allah Taala. Allahu akbar. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Miongoni mwa vitabu ambavyo labda tungependa vile vile mpendwa mtazamaji avijua, Ali, ni kitabu ambacho alikihusisha Sheikh Abdullah Saleh kuhusu swala zima la bid'a. Hilo tungelizungumza vile vile.
Hilo lahitajiwa sana kuzungumzwa.
Tafadhali Sheikh.
Ndio sasa nikueleze.
Naam.
Sheikh Abdullah Saleh aliandika kukataza bid'a na masomo, na alianza toka Unguja huko kukataza bid'a, uzushi, kutia, na hapo ndipo alipata upinzani mkubwa.
Uzushi katika dini. Naam.
Na kisha alipokuja Mombasa akakiandika, akakitoa tena kitabu cha bid'a akakikueleza.
Naam. Ndio.
Na kwa sababu kitabu hichi cha bid'a, Sheikh Abdullah akasema maneno ambayo watu hawajapata kuyasikia,
Wakaona kama mapya anazua, wakaona mwenendo anazua.
ni mapya. Ehe, sasa anasema mambo ambayo watu hawajapata kuyajua
Naam, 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 naam.
Kaeleza mambo mengi kwa kuwa hayafai kufanywa haya.
Mambo ambayo labda katika jamii yameshazoeleka, ni kawaida, wanaona kwamba ni dini.
Shazoeleka. Hapo ndipo walipopata upinzani mwingi hapo kwetu Mombasa, katika kuieleza hiyo.
Allahu akbar. Ehe. Ndiyo, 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 ndiyo.
Ikawa watu hawakuzoea kuyasikia yale. Na Sheikh Abdallah alipoteza, alisimama kidete kwa maneno ya watu wa Kiunguja kuyapinga kile ambalo kwamba halifai.
Ndiyo. Lililokuwa halifai, halifai.
Halifai.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ehe.
Hapa Sheikh Abdallah atakumbukwa kama si shekhe wa kukubali bid'a.
Au kuridhisha mtu, anamuona Allah kwanza.
Naam. Allah.
Ehe. Allahu akbar, Allahu akbar
Naam. Hamuoni mwingine isipokuwa Allah.
kabisa.
Katika mashairi alikuwa pia ni mshairi mkubwa Sheikh Abdullah Saleh.
Mashaallah, mashaallah. Ehe.
Alikuwa ni mwanahistoria, alikuwa ni mshairi, alikuwa ni alim.
Ehe.
Na katika anasema Sheikh Abdallah katika mashairi yake, wallahi billahi sikuyawaza na moyoni mwangu sikuelekeza, haya ni ya Mola yake majaza, alonijazi Mola Manani.
Mwandishi wa vitabu. Eh. Ehe. Ehe. Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ehe, ehe, ehe.
Sitaki mengi kashika mbingu,
Ehe.
alonipa Mungu ndio niyatakayo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maana sinui mikono kashika mbingu, nikajiona shafika. La, hiyo pia ni katika kitu ambacho Sheikh Abdullah alikuwa hana kibri.
Eh.
Hana kibri kabisa.
Hanasibishi kitu katika nafsi yake, anaona kwamba yote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hana kibri, hana kibri, hana kibri kabisa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Hey.
Sheikh Abdullah hata msahafu wake kasimama kwa tauhid.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah. Tauhid ndani ya msahafu wake.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kaeka tauhid mbele.
Mashaallah, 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 mashaallah. Ami Ali, tukizungumzia vile vile labda safari zake Sheikh Abdullah Saleh za kuja nchini Omani katika wakati ule, na vile vile safari yake labda ilikuwa akikutana na Samahat Sheikh Ahmed Khalili, na vile vile tungezungumzia urafiki baina yake na Sheikh Ahmed Al-Khalili.
Sheikh Abdullah Saleh alikuwa akija akizuru, maana familia yake ilitangulia kufika Omani.
Naam. Omani. Naam.
Akawa anakuja akiwatizama kisha akirejea.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Na hata mara ya mwisho ndipo aliporudi, nakumbuka wakati mmoja alipokuja tena hajakaa, alipokaja Maskati, kashakuja zake Maskati,
Safari yake ya mwisho.
safari yake ya mwisho haja zake tena.
Ndiyo.
Mtoto wake wa mwisho
Naam.
Khalad akamwandikia, alikuwa anasoma Qatar mambo ya aviation.
Ndiyo.
Akamwambia, baba, nataraji safari hii umekuja for good.
Uhame kabisa.
Ehe, hamia kabisa. Sheikh Abdullah akamwambia, sikuja for bad, na siku zote nakuja for good.
Sijaja kwa ubaya, nimekuja kwa uzuri.
Angalia, alikuwa na sense of humor.
Mashallah, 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 mashallah.
Sheikh Abdullah alikuwa na sense of humor sana, mashallah, kubwa sana.
Mashallah taala. Kwa hivyo alikuwa karibu na watu hata katika yale ukunjufu wa uso, ukunjufu wa moyo.
Akitabasam sana, akitabasam sana bila kiasi.
Mashallah, mashallah, mashallah. Ni sunna, ni sunna. Naam.
Sunnatu Rasul, naam.
Ehe.
Utafikiri yuko mmoja katika ami yangu akisema, wewe utahisi Sheikh Abdallah yumo kama katika ile nyumba ya Mtume.
Allahu akbar.
Yumo ndio
Kama mmoja katika masahaba. Allahu akbar.
vile mambo anavyosema ndio ile kiigizo, lakad kana kum fi rasulillahi uswatun hasana, ndiye Sheikh Abdullah Saleh.
Allahu akbar. Allah alikuwa ni kigezo kwa wengine.
Ni kiigizo kikubwa.
Mashallah. Naam. Mashallah, mashallah.
Na hiyo kumkwambia akhlaqi yake, wapi mashekhe walioko leo?
Allahu akbar.
Hatutaki kusema watu wala hatutaji watu wala hatujaji watu, lakini vipo tukwambia vile alivyokuwa Sheikh Abdullah Saleh Farsi.
Lakini vigezo vipo vya kuweza naam. Mashallah tabaraka.
Mwenyezi Mungu ampe rehma, na insha Allah biidhnillahi alkarim hana pahala pengine ila jannati naimu fil jinani.
Naam. Naam. Pepo ya Firdausi Rabbil alamin. Amin, amin, amin. Tunamwombea, tunamwombea. Urafiki wake na Sheikh Ahmed Al-Khalili.
Sheikh Ahmed Al-Khalili, Sheikh Abdullah nasikia kamsomesha pia yeye.
Ndiyo, ndiyo.
Na Sheikh Abdullah, Sheikh Al-Khalil mimi nimemuona anakuja kumchukua Sheikh Abdullah pale Koram Heights kwake, na mimi nilikuwa nakaa pale karibu kwa ukhti yangu, nyumba ya hapa Koram, karibu ya ukhti yangu na shemegi yangu, ami yangu marehemu Abdullah Timamy.
Naam. Naam. Al-Qurum hapa Omani. Naam. Mashallah taala.
Nakaa pale namuona Sheikh Al-Khalili anamteremsha siku moja pale, amteremsha Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, kaja kumchukua, nafikiri kwenda pahala, sasa anamteremsha, namuona kwa macho yangu.
Mashallah. Saleh. Mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah.
Na kisha yeye mwenyewe Sheikh Abdullah Saleh Farsi ananiambia mimi,
Ehe.
Ananiambia nani Sheikh Al-Khalili ataka niregesha Kenya kwa embassy nikatumie ilmu yangu,
Aha, akafaidisha watu kule.
akafaidishe kule, arudi kule.
Naam.
Alikuwa ndio ataka amfanyia aregee, ampeleke kwa njia ya Oman Embassy, ili akapeleke mambo kama
Masha Allah taala. Embassy. Masha Allah. Ina maana Sheikh Abdullah Farsi alipotoka Zanzibar au Unguja au Mombasa mara yake ya mwisho, alikuwa amekuja kumalizia maisha yake hapa Oman, alikuwa ameshahamia?
ndio. Manake alikuwa aila yake na mke wake na wote watoto wake walikuwa shahamia hapa.
Wamshahamia hapa. Kwa hiyo labda alikuwa ana nia ya kuja kumalizia maisha yake Omani.
Ndio alikuwa tena anakuja zake basi tena na wao familia yake ikimtaka aje zake hapa tena.
Aha. Subhanallah. Ehe. Ndio. Aliwezaje Sheikh Abdullah Saleh kupambana na wapinzani wake pale Mombasa, hasa alipokuwa akikabiliana na kitabu cha Bid'a? Aliwezaje kupambana nao?
Mimi nakwambia Sheikh Abdullah Saleh Farsi alikuwa katika treni anaitwa kwenda alipokuwa pale Mombasa, anaitwa Nairobi kwa Attorney General kwenda kumuona.
Naam. Aha. Aha.
Sasa wakawa kapelekwa Sheikh rafiki yake sahibi yake alompokea Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui, akampa bwana mmoja akiitwa Haidar Kindi.
Aha. Aha.
Sasa mwisho akiitwa huyo Haidar Kindi ni Haidar Matano, mwisho akajiita Haidar Matano. Akampeleka, na ni shemegi yake Sheikh Muhammad Qasim Mazrui, akampeleka.
Ndio.
Basi walikuwa wamelala katika first class ya treni, yeye Sheikh Abdul Saleh yuko chini, yule Sheikh Haidar yuko juu.
Yuko juu. Ehe.
Sasa Sheikh Abdullah akaota,
Ehe. Ehe.
akiota yeye ni simba,
Katika ndoto anaonekana kwamba yeye ni simba.
yeye ni simba anapigana na paka.
Ehe. Aha.
Akapigana na paka, mara akamuua yule paka. Sheikh Abdullah akazinduka, au Kiswahili chetu akagutuka
Akazinduka. Ehe. Akagutuka, akaamka kutokana na usingizi.
na usingizi.
Ehe.
Akamwambia Sheikh Haidar, kumbe bwana tunapigana
Ehe. Na paka.
na paka, sisi na mie simba.
Allahu akbar, Allah.
Akamwambia mie nishakuwa chief kadhi,
Allahu akbar.
nishakuwa chief, aitwa tu
Yani tayari yeye kwa kufuatana kwa mujibu wa elimu yake ameshaitafsiri ile ndoto.
ashaifasiri na hayo maneno anaambia mwenyewe Sheikh Abdullah Saleh mwenyewe, sio kuwa nasikia kwa mtu.
Amekwambia wewe mwenyewe. Ehe. Ehe.
Asema mwambie Haidar Kindi kama mimi nishakuwa huko ninakoitwa kwa Attorney General Njonjo nishakuwa.
Ehe. Mashaallah taala. Ehe. Eh. Eh. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ushafahamu?
Ehe.
Akafika Nairobi, kutoka Mombasa tu Nairobi anaitwa huko.
Ehe. Unaonaje hii safari ya Mombasa? Twende katika mapumziko mafupi alafu ndio tumalizie tupate kumhamasisha ndugu yetu mtazamaji Ami Ali.
Sawa, tuyawate hayo
Sawa, kwa hivyo tutafika Mombasa baada ya Sheikh Abdullah Saleh kufika Mombasa.
inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, kaa hapo hapo, bado ami yangu Ali bin Said Al-Mandhari ana mengi ya kuimina hapa ili tupate kumjua kiundani zaidi Sheikh wetu mpendwa mwanahistoria wa kimataifa Sheikh wetu Abdullah Saleh Al-Farsi. Baki hapa hapo na channel yako ya Istiqama, turudi baada kidogo inshallah.
Nijuze, kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wapendwa kabisa, tunakupendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumerudi katika kipindi chetu cha Nijuze tukiwa bado tupo na ami yetu mpendwa Ami Ali bin Said Al-Mandhari. Asalamu alaykum ami.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Treni ikawachukua Sheikh Abdullah Farsi hadi kufika Mombasa. Nani aliwapokea pale Mombasa?
Alimpokea Sheikh Abdullah Saleh, alimpokea sahibi yake waliosoma pamoja pia vile vile, alikuwa kadhi, chief kadhi wa Kenya wa mwisho kabla ya Sheikh Abdullah Saleh, kisha ndio akaja Sheikh Abdullah Saleh na akaja wengine tena.
Naam. Ndio. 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 Naam.
Ni Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui na sahibi yake wamesoma pamoja kwa Sheikh Al-Amin, Sheikh Al-Amin bin Ali al-Mazrui.
Al-Mazrui. Mashallah taala. Ndoto sasa, tafsiri ya ndoto ile ilianza kuonekanaje mpaka akafikia kuwa kadhi wa Kenya?
Sasa alipofika pale Nairobi, akaenda akapokewa na Ahmed Abdallah, alikuwa Deputy Central Bank of Kenya yeye huyu, na jamaa yake Sheikh Muhammad bin Qasim, ndio akaenda kuwapokea kuwapeleka kwa kule anakotarajiwa kwa Attorney General Njonjo rasmi.
Ndio. Rasmi.
Akafika kule, ilikuwa Karibu tena ya dhuhuri.
Ndio.
Akifika kule kwa Njonjo, Sheikh Abdullah Saleh akaambiwa, ushakuwa chief kadhi wa Kenya kutoka leo, na hapa ulipo itatangazwa rasmi katika maredio kama wewe ni chief kadhi wa Kenya.
Allahu akbar. Rasmi. Allahu akbar.
Na kisha akapewa makaratasi na mabarua yaliyopelekwa kwa kuwa huyo si Mkenya wala hastahiki kuwa kadhi wa Kenya.
Kadhi wa Kenya.
Akapawa mwenyewe, hawa ndio watu walioandika habari zako kukukataa.
Kukukataa. Allahu Allahu akbar, Allahu akbar.
Akapawa na mwenyewe akatukua. Na vile vile nakwambia, sikuelezwa, sikusoma haya katika research mimi. Haya nimemsikia Sheikh Abdullah Saleh ananiambia mimi mwenyewe.
Umesikia kwa masikio yako haya. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo hata ile nadwa iliyofanywa ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi, mimi nikatoa habari yake hii na yote hii, na Mungu hapa nitapenda kumtaja mtoto wake, watoto wake Fatma Al-Farsi ambaye Mungu amempeleka mbele za haki, ndio alotoa jina langu kunipeleka kwa wale ile turathi, kwenda mimi katika ile nadwa kumzungumza.
Allah mrahamu na babake. Wizara Turath. Kumzungumza marehemu.
Mungu amrahamu, ametangulia mbele za haki, akanitagua mimi nikafika katika hali hii ya kujulikana juu ya Shekhe.
Amin, amin, amin. Allahu akbar. Naam, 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 naam.
Mungu ampe maghfira ya Rabbil alamin.
Amin. Na machozi yako haya ammi yawe sababu ya mrahma.
Allahumma ighfir laha warhamha waafiha wa'fu anha.
Amin. Amin, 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 amin.
Ndugu yetu Fatma Al-Farsi, mwanawe hawa katika wanawe wa mwisho hawa.
Amin. Mashallah taala, mashallah.
Khalad ndio wa mwisho kabisa.
Ndio. Sasa Ami Ali, leo bila shaka Sheikh Abdullah Farsi anajulikana ulimwengu mzima. Hakuna muhadhiri, hakuna mfikishaji wa dini ila atarudia vitabu vya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, hasa msahafu wake ambao ameufasiri katika lugha ya Kiswahili. Yote haya Sheikh Ami Ali Al-Mandhari bila shaka ni mambo yenye athari kubwa kabisa ambayo ameacha. Nani, ni maoni gani ambayo unataka kuwafikishia duati wa leo ili wamfanye Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi kama ni kigezo kwao?
Kama ni haya yote niliyosema, na wakitaka zaidi ni kusoma mabuku yake ambayo yako mengi, ambayo yanapatikana, yako Mombasa yanapatikana, hapa pia yanapatikana.
Kigezo. Ndio. Na. Ndio.
Ukifungua mabuku yake watayaona athari zake.
Na.
Na natapenda pia kuchukua fursa kukwambia kama Sheikh Abdullah Saleh alikuwa na hati nzuri ya Kiarabu na ya Kiingereza.
Khati ya Kiarabu. Allahu akbar.
Na hizi mimi nitakuatia kama nataka kuzitia, umuone hati zake hizi.
Masha Allah, masha Allah. Inshallah tutaziweka katika nani, mpendwa mtazamaji ataziona.
Naam, uone hati, maana hati yake ni nzuri sana.
Ndio.
Unaona, na mashairi akiandika pia Sheikh Abdullah ya Kiarabu na hati.
Katika ya Kiarabu na Kiingereza. Kiarabu na Kiswahili. Naam, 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 naam.
Naam, naam.
Masha Allah taala. Vizuri, vizuri, vizuri. Ami Ali, labda kama kuna kitu nyongeza unataka kukisema kuhusu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, labda umekisahau, au uslub, labda tuzungumzie uslub ile ambayo alikuwa anaitumia, njia ambayo alikuwa akiitumia katika kufikisha dawa na vile vile kufundisha wanafunzi wake.
Mwanafunzi wake mmoja namkumbuka hapa, hata anaandika maisha yake, alikuwa akiitwa Said Musa, yuko Tanzania huko.
Ndio.
Sheikh Abdullah Saleh ananiambia huyu anavyonipenda mpaka akizungumza, akidarasisha anamuiga Sheikh Abdullah Saleh, sauti na kila kitu na njia.
Anamuiga sauti na njia ya kufikisha.
Na huyu baada ya kufa aliandika maisha ya Sheikh Abdullah Saleh, akatoa vitabu viwili kuhusu Sheikh Abdullah, maisha yake.
Masha. Kitabu. Maisha. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Naam, Saidi Musa huyu katika wanafunzi wake.
Said Musa. Masha Allah.
Naam,
Yupo Tanga au yupo Mombasa?
Tanzania huyu.
Yupo Tanzania?
Huyu ni Tanzania.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Vizuri sana, vizuri sana. Labda kama kuna kitu labda tumesahau, Ammi Ali unataka kukisema vile vile kuhusu sawa.
Sina jengine, nafikiri nimefika mwisho, na tunamwombea rehma, na inshallah Mungu ajalie.
Naam. Amin. Labda kama kuna kisa cha kifo chake na wapi amezikwa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi.
Sheikh Abdullah Saleh alizikwa Hamria.
Hamriya.
Siku zile hakuna al-Amarat.
Al-Amirat. Ndiyo, ndiyo.
Hamria, na umma uliokwenda kumzika, umma.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na alipata kama nafikiri ni heart attack, akawa naumwa, akabidi apelekwe hospitali.
Hata take, ndiyo.
Sasa akatukuliwa pale kwake, akateremshwa Nahdha.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akifika na yeye akiomba siku zote afe katika sijda, na akifika pale pale kukata roho, Akawa akaangalia chini,
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
kakata roho, kaangalia chini.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na kabla hiyo pia nikwambie kama Sheikh katika mwezi wa April, nafikiri ni April, yes, rafiki yake, sahibi yake alompokea Qadhi Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui alikufa Kabla ya Sheikh Abdullah Saleh.
Kabla yake.
Na Sheikh Abdullah Saleh akaipeleka simu Mombasa kwa watoto wa Sheikh Muhammad Qasim al-Mazrui kuwapa taazia, akawaambia na mimi nishakufa.
Allahu akbar.
April mpaka Novemba Sheikh Abdullah kafa, miezi tu.
Allahu akbar.
Na inasemekana kwa kuwa watu wanaopendana hufuatana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na Sheikh Abdullah Saleh Farsi mke wake pia alikuwa akitoa mauidha katika Sauti ya Unguja. Maanake alikuwa alimsomesha mpaka mke wake na akitoa mauidha Sauti ya Unguja maarufu redio.
Allah, redio. Allahu akbar.
Mke wake alikuwa mwanamke mwema sana na mwanamke mzuri, Bi Amina, Mungu amrahamu na yeye.
Masha Allah. Masha Allah. Amin, amin, amin. Wanasema katika mambo ambayo niliyosikia kwamba Sheikh Abdullah Farsi vile vile alikuwa katika siku zake za mwisho alihisi kwamba anaanza kuiaga dunia. Hili vile vile labda ungezungumza Ami Ali.
Alihisi, na nakumbuka pale karibu alikufa katika jamaa zangu upande wa mamangu Riamish, Bwana Abdullah, mtoto Bwana Udi, mtoto Bwana Udi Sheikh Abdullah bin Masud Riyami. Sasa na pale majirani na Sheikh Abdullah Saleh. Jambo la mwanzo Sheikh Abdullah Saleh alisema anakufa Abdullah mtoto, sisi tungekufa sisi sasa, wakati ushafika twende sisi.
Subhanallah. Subhanallah.
Na hakutukua muda naye akaenda akafa.
Subhanallah. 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 Allah yarhamu.
Hawa maulama mcha Mungu, ulama mkubwa
Naam. Ulama rabbaniyuna.
nabbaniyuna,
Naam, masha Allah, masha Allah.
mcha Mungu, mcha Mungu.
Ami Ali, tunakushukuru sana, umefikisha. Mwenyezi Mungu ajalie hayo uliofikisha katika mzani wa yako. Najua hili jambo limetuathiri sisi sote kwa namna fulani au nyingine, lakini pia ilikuwa ni wajibu, ni muhimu sana watu wapate kumjua Sheikh wetu mpendwa Abdullah bin Saleh Al-Farsi, Mwenyezi Mungu amrahamu, kiundani zaidi, wamfahamu, wamjue, wamtambue, kwa sababu wengi wetu tunayo misahafu, hasa tunapozungumzia msahafu wake unaojulikana kwa rangi yake ile ya kijani, madahari. Mimi nao msahafu leo labda niachia marehemu mzee wangu, nao labda nina miaka 20 nao nyumbani, ndo msahafu wa kwanza kabisa aliniachia mzee wangu nikiwa nikiutumia katika kurudia mawaidha mbalimbali ambayo tunatoa. Tukitaka kupata tafsiri iliyokuwa sahihi kabisa ambayo haina vumbi kabisa, basi utarudia bila shaka tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Na labda kuna kitu umetaka kusema Ami Ali?
Nataka nimalizie kwa kusema hii athari ya aloiwacha Sheikh Abdullah Saleh ni fakhri ya Afrika Mashariki na Oman.
Tafadhali Sheikh. Aha, ni fakhri ya Afrika Mashariki na Oman.
Afrika Mashariki na Oman. Manake kama kusema kwa kizungu, his legacy will remain for long. His accomplishments and achievements are proud monument of both East Africa and Oman.
Na Oman.
May Allah grant him Jannat al-Firdaus al-A'la ya Rabbi.
Amin, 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 amin.
Mungu ampe rehma na maghfira.
Amin, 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 amin. Bila shaka ni pengo kubwa kabisa na hatujapatapo kumwona mwingine bali Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi ambaye alikuwa amebobea katika elimu mbalimbali kama hadi leo hii. Mwenyezi Mungu atuzawadie kwa maulama wacha Mungu wenye imani kama Sheikh Abdullah Saleh, ili wapate kuendeleza zile kazi ambazo walizianzisha mashekhe wetu wakubwa wa mfano wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Na Mwenyezi Mungu awarahamu waliotangulia, awalaze pahala pema na wakutanishe pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amali, tunakushukuru sana kuwa mgeni wetu.
Amin.
Nimehisi leo kwamba wewe ndio mwenyeji na mimi ndio mgeni. Allah akujaze kila kheri, akutakabali hayo uliyofikisha, akupe afya na saha ili uendeleze yale ambayo Mwenyezi Mungu atakujalia kuendeleza katika maisha. Na vile vile uwanja huu ni uwanja wako, utapohisi kama unataka kufikisha lolote, basi anta murahab bika tarhiban kathira.
Shukran, shukran. Na mimi nakushukuru sana kunipa fursa hii adhimu ya shekhe mkubwa kama huyu.
Wajib. Wajib, wajib, wajib. Shekhe, na wewe mpenzi mtazamaji, tunafika leo mwisho wa kipindi cha leo. Hadi tutapokutana katika kipindi kipya cha Nijuze, utakuja kujuzwa na mashekhe wetu, maulama wetu na vile vile watu wenye fani mbalimbali katika kiti hichi, na watatujuza mengi ambayo hatuyajui na watatukumbusha vile vile yale ambayo tunajua. Hadi tutapokutana katika kipindi kingine cha Nijuze.
Na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nijuze, kivuli cha amani.